Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki maalum cha namna ya kutokomeza umasikini. Kipindi hichi kinaletwa na mchungaji Dr. Robert Israel, mchungaji mwandamizi wa kanisa la Valley of Life Ministry International ambayo inapatikana Kibugumo, Mzambarauni, stendi katika wilaya ya Kigamboni. Leo nataka nikufundishe namna ya kujijenga kiuchumi, namna ya kujijenga kiuchumi. Kwanza nataka nikwambie ya kwamba unaweza ukajijenga kiuchumi. Unaweza ukatoka kwenye hatua ya kiuchumi uliopo kwenda kwenye hatua ingine. Ni mpango wa Mungu wewe uweze kuwa na uchumi wenye nguvu. Mungu hataki wewe uwe masikini. Mungu anauchukia umasikini, kwa sababu umasikini ni mbaya. Umasikini unaua, umasikini unafedhehesha, umasikini unaleta aibu, umasikini unaambatana na matatizo mengi. Na ndio maana Biblia inasema kutoka kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana mstari sura ya kwanza na mstari wa pili, mpenzi natamani ufanikiwe na kuwa na afya yako. Mpenzi natamani ufanikiwe. Kwa hiyo tambua ya kwamba Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka uwe huru kiuchumi. Sasa ingawa watu wengi hawataki umasikini, lakini wengi hawajui vile vile namna ya kuondokana na umasikini. Umasikini hautoki kwa sababu wewe unafanya kazi kwa juhudi na bidii. Umasikini hautoki kwa sababu wewe umeenda shule. Kufanya kazi kwa bidii na kwenda shule ni moja ya vitu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kukukomboa na kongwa la umasikini. Lakini kuna watu wengi ambao wanafanya kazi kwa bidii na bado wana matatizo ya kiuchumi. Kuna watu wengi ambao wamekwenda shule. Kiuhalisia, watu wengi ambao wamekwenda shule, hali zao za kiuchumi haziko vizuri. Katika kipindi hiki ninakwenda kukupa funguo ambazo zitakutoa kutoka katika matatizo ya kiuchumi, iwe umekwenda shule, iwe haujakwenda shule. Leo nataka nikupe funguo ya kwanza ya msingi ambayo itakusaidia kutoka mahali ambapo ulipo kiuchumi kwenda kwenye hatua inayofuatia kiuchumi. Ingawa tunasema ya kwamba kwenda shule ni moja ya funguo ya kukutoa katika umasikini, lakini kwenda shule hakutoshi kukutoa katika umasikini, kwa sababu hakuna shule ambayo inafundisha funguo za kuondokana na umasikini. Na ndio maana leo tuna watu wengi ambao ingawa wamesoma, lakini bado wanayo matatizo ya kiuchumi. Ni namna gani ambavyo unaweza ukatoka katika matatizo ya kiuchumi? Jibu ni rahisi kabisa. Ufunguo mkuu ambao unaweza ukakufungua na matatizo ya kiuchumi ninauita ni ufunguo wa elimu ya fedha. Elimu ya fedha. Unahitaji kuwa na elimu ya fedha ili uweze kuondokana na matatizo ya kiuchumi. Unahitaji kuwa na elimu ya fedha ili uweze kufunguliwa na kongwa la umasikini. Tunayo mifano halisi kutoka kwenye maandiko. Mfano wa kwanza ambao nataka nikupe siku ya leo ni mfano wa Petro ambaye alikuwa ni mvuvi. Petro alikuwa anafanya kazi kwa bidii na Petro alikuwa na elimu ya uvuvi, lakini Petro hakuwa na elimu ya kiuchumi. Hivyo Petro alikuwa ni mtu ambaye ingawa anafanya kazi kwa bidii, lakini kiuchumi alikuwa na hali ambayo ilikuwa sio nzuri. Tunaona hadithi hii kutoka kwenye kitabu cha Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Baada ya Petro kukutana na Yesu Kristo, Yesu Kristo alimpa Petro elimu ya kiuchumi ambayo ilimwokoa Petro kutoka katika matatizo ya kiuchumi. Tunajua ya kwamba samaki kwa kawaida huwa wanavuliwa nyakati za usiku. Samaki huwa hawavuliwi nyakati za mchana. Hakuna mvuvi ambaye anavua samaki nyakati za mchana. Lakini kupitia elimu ya kiuchumi ambayo Yesu Kristo alimpatia Petro, tunaona Petro nyakati za mchana, katikati ya kutokuwezekana kuvua samaki, kwa elimu ile ya kiuchumi ambayo Petro alipatiwa na Yesu Kristo, Petro aliweza kuvua samaki wengi, na hivyo Petro akatoka katika mahangaiko ya kiuchumi na hivyo kufanyika kuwa ni mtu ambaye alikuwa na ufanisi mkubwa wa kiuchumi. Mfano wa pili tunaona kutoka kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 4 mpaka 13. Tunaye hadithi ya Yesu Kristo kuwa na watu zaidi ya 5,000 jangwani. Baada ya kuwafundisha siku tatu mfululizo, watu hawa tunagundua kwamba walikuwa na njaa, walikuwa na kiu. Hii ni uthibitisho ya kwamba walikuwa katika majira ambayo au nyakati ambazo kiuchumi mahali ambapo walipo walikuwa na hali mbaya. Yesu Kristo akawauliza wanafunzi wake, tupate wapi chakula ili tuweze kuwalisha hawa? Mwanafunzi wa kwanza alikuwa anaitwa Filipo, akasema kuna mtu hapa ana shilingi 200, tuna shilingi 200. Hizi shilingi 200 hazifai kitu kuweza kuwalisha kundi hili zima. Andrea naye akasema kwamba kuna kijana hapa ambaye ana samaki wawili na mikate mitano, lakini hivi ni nini kati ya hili kundi kubwa? Ina maana kwamba Andrea na Petro ingawa walikuwa na viwekezo, ingawa walikuwa na asilimali, lakini hawakuwa na elimu ambayo ingeweza kuwakomboa kutoka katika matatizo ya kiuchumi. Sasa Biblia inasema kwamba Yesu mwenyewe alijua nini cha kufanya. Yesu mwenyewe alijua nini cha kufanya. Na tunaona kutoka kwenye samaki wawili na mikate mitano, Yesu akilisha zaidi ya watu 5,000. Na tunaona mwisho wa siku tulikuwa na vikapu 12 ambapo vilibaki, kumaanisha ya kwamba kulikuwa kuna masaza. Yesu alikuwa na elimu ya kiuchumi. Unapokuwa na elimu ya kiuchumi, haijalishi asilimali ya vitu ulivyokuwa navyo, haijalishi aina ya kazi uliyokuwa nayo, haijalishi mahali ambapo ulipokuwa, haijalishi mahali ambapo unapatikana, kuwe na hali mbovu ya kiuchumi katika taifa, kuwe na hali nzuri, mtu ambaye ana elimu ya kiuchumi daima hawezi kuwa masikini, daima hawezi kupungukiwa. Sasa tunapozungumzia elimu ya kiuchumi tunamaanisha nini? Elimu ya kiuchumi inakupa ufahamu na ujuzi wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi ili uweze kuwa na uhuru wa kifedha, ili uweze kutoka katika kongwa la kiuchumi, kongwa la umasikini. Unahitaji elimu ya kiuchumi. Leo inakwenda kukupa vitu vinne ambavyo unahitaji kuvijua ili uweze kufunguliwa na kongwa la umasikini. Kitu cha kwanza ambacho unahitaji kukijua ni namna ya kuzalisha fedha. Elimu ya kuzalisha fedha, sio elimu ya darasani. Hii ni elimu ambayo watu ambao hata ambao hawajapata kwenda shule wana uwezo wa kutengeneza fedha kwa sababu wanayo elimu ya kuzalisha fedha. Elimu ya pili ambayo unatakiwa uwe nayo ya kiuchumi ambayo itakusaidia ni elimu ya kutunza fedha, financial management, elimu ya matumizi na utunzaji wa fedha. Elimu ya tatu ambayo unatakiwa uwe nayo ni elimu ya uzalishaji au elimu ya uwekezaji. Elimu ya nne ambayo inatakiwa uwe nayo ni elimu ya namna ya kuzuia au namna ya kubana mianya ambayo inaharibu fedha. Kwa hiyo kwenye vipindi ambavyo vitafuatia nitakwenda kupambanua kwa upana namna gani ambapo unaweza ukapata elimu ya kuzalisha fedha, namna gani unaweza ukapata elimu ya utunzaji au usimamizi wa fedha, namna gani ambazo kupata elimu ya kuwekeza au kuzidisha fedha, na namna ya elimu ya utunzaji au uhifadhi wa fedha. Kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi, nimeandika vitabu ambavyo vinaweza kukusaidia katika swala zima la kuweza kufunguliwa na matatizo ya kiuchumi. Nimeandika kitabu ambacho kinaitwa Kuvunja Laana ya Umasikini. Kitabu hichi kinakutafsiria umasikini ni nini, umasikini unakuja namna gani, na namna gani unaweza ukaondokana na hii kongwa au laana ya umasikini. Kwa ajili ya mawasiliano, kwa ajili ya ushauri au kama una maswali, unaweza ukawasiliana pamoja nami kupitia namba hizi zifuatazo: 0715832005. Mungu akubariki. Tukutane katika kipindi kingine kinachofuatia hapa hapa CPTV katika kipindi cha namna ya kuvunja kongwa la umasikini. Ni maombi yangu ya kwamba kupitia mafundisho haya Mungu akukomboe na umasikini katika jina la Yesu Kristo. Amen.